Dunia huwa inaadhimisha siku ya mwanamke tarehe 8 mwezi Machi ili kukumbusha juhudi zinazofanywa na taasisi, wanawake na serikali katika kumwinua na kumwendeleza na kutambua mchango wa mwanamke. Katika kuendeleza azma hiyo, TAMWA kwa kushirikiana na CRDB Bank Foundation inatambua na kuthamini mchango wa mwanamke mjasiriamali mdogo mdogo wa mboga mboga ambaye amekuwa akifanya juhudi za kujikwamua kiuchumi kwa biashara hiyo. TAMWA na CRDB tunatambua kuwa wajasiriamali wadogo wapo aina nyingi, lakini leo kwa kuadhimisha mwezi huu wa wanawake, tuna furaha kuwatambua wajasiriamali wanawake wanaouza mboga mboga na matunda kwa kuonesha uthubutu wa kujikwamua kiuchumi. TAMWA na CRDB kupitia Imbeju inayohamasisha wanawake kujiingiza katika taasisi zinazoweza kuwainua kiuchumi na kupata elimu stahiki ya masuala ya kiuchumi na mitaji ya kuendeleza biashara zao. Maadhimisho ya mwaka huu pia yanatambua mchango wa Azimio la Beijing la mwaka 1995 ambalo liliweka ajenda 12 za kimkakati kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake. Ajenda hizo zinahusisha mapambano dhidi ya umasikini, ukatili wa kijinsia, changamoto za kiafya na elimu, na kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi na katika uchumi rasmi na usio rasmi. Miaka zaidi ya 30 tangu kupitishwa kwa azimio hilo, bado kuna haja ya kuongeza kasi ya utekelezaji wa ajenda hizo zilizowekwa. TAMWA tunalenga kuibua fursa, changamoto na kuleta suluhisho litakalowezesha kuwainua wanawake kiuchumi, huku tukiendelea kupigania haki zao kwa kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Aidha, kauli mbiu ya mwaka huu ya kimataifa, tunapotoa tunapata, inayohamasishwa kupitia kampeni ya Give to Gain kwa lugha ya Kiingereza, inaweka msisitizo wa kweli kwamba ukarimu, ushirikiano na utoaji wa rasilimali unaweza kuzidisha fursa, msaada na ustawi wa wanawake kwa pamoja ili kuleta mabadiliko chanya na yenye tija kwa jamii. Rasilimali hizi si tu michango ya kifedha, bali pia maarifa, muda, uongozi, mafunzo, ulinzi wa sheria na muundo wa kijamii unaohimiza usawa. Katika kuadhimisha siku hii, TAMWA inatoa wito kwa wadau wote kuongeza juhudi katika kuimarisha mifumo ya kisheria, utekelezaji wake katika kulinda haki za wanawake na wasichana pamoja na watoto, na kuwekeza katika uwezeshaji wa kiuchumi wa wanawake kama nguzo ya ustawi wa kaya na taifa, kukuza matumizi salama na yenye maadili ya majukwaa ya kidijitali na kuhakikisha mazingira salama ya kujifunza kwa watoto wote bila ukatili. TAMWA tunasisitiza kuwa mapambano dhidi ya ukatili wa jinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto yanaweza kufanikiwa kwa ushirikiano wa wadau wakiwemo serikali, sekta binafsi, vyombo vya habari, taasisi za elimu, viongozi wa dini na wa mila, pamoja na jamii kwa ujumla wake kutekeleza kikamilifu wajibu wake. Na ninyi wakina mama pia mnahusika katika kupinga na kuepusha ukatili. Kadhalika, TAMWA inaipongeza taasisi ya CRDB Foundation kwa kuanzisha programu hii ya Imbeju, ambapo kupitia Imbeju benki ya CRDB hutoa mitaji wezeshi kwa vijana na wanawake wajasiriamali wenye biashara na mawazo bunifu. Tunaamini kuwa kumwezesha mwanamke kiuchumi kutapunguza ukatili wa kijinsia, kwani mwanamke akiwa imara kiuchumi ni rahisi kuepuka utegemezi. Ripoti za takwimu za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS mwaka 2025 inaonyesha ongezeko la unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ambapo wahanga wengi ni wanawake.
21,466 kwa mwaka 2022 na 25,420 kwa mwaka 2023, na ukatili wa kijinsia kwa watoto uliongezeka kutoka 12,163 kwa mwaka 2022 hadi watoto 15,301 mwaka 2023. Na mwezi huu wa tatu, wa pili mwishoni mpaka mwezi huu wa tatu, wakina mama kama mnasikiliza redio, lakini pia mnasoma magazetini, lakini pia mnaangalia televisheni na kwenye simu zenu, simu janja, kuna matukio mengi ya ukatili kwa watoto. Amedokoa mboga, amedokoa kile. Lakini kwa nini mtoto adokoe endapo anapewa chakula? Anaweza kudokoa kama anapewa chakula? Manake kuna tatizo. Asante. Wote huo ni ukatili. Kupitia mkakati wa kuandika makala zinazohusu wanawake wajasiriamali wa mboga mboga, TAMWA tumebaini kuwa wajasiriamali wa mboga mboga wanapitia ukatili wa kijinsia. Wanakumbana na vikwazo wawapo sokoni, ikiwamo rushwa ya ngono, na baadhi tumebaini huamka alfajiri sana na mapema, yaani saa 9 alfajiri, ili kutafuta mboga kwa ajili ya kuuza, muda ambao unaweza usiwe salama kwa afya zao wala kwa afya za watoto wao wanaoacha nyumbani. Kupitia makala hizo tulizopokea, tumebaini kuwa wanawake wengi hawana elimu ya ujasiriamali, hawana elimu ya ukatili wa kijinsia, hawana elimu ya ukatili wa kijinsia mitandaoni na huko masokoni, na hivyo kipato chao kinabaki duni na cha chini kisicholeta maarifa. TAMWA tunaiomba CRDB na wadau wengine wa uchumi waendelee kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wanawake ili wajikwamue kiuchumi, kwa sababu mara nyingine si mtaji fedha bali mtaji elimu na maarifa ndio wanaohitaji zaidi, huku tukiwekeza katika matumizi sahihi ya kidijitali na umuhimu wa kuweka akiba, kopa na kuwekeza ili kuweza kuongeza mitaji yetu.